Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, baada ya msanii Maua Sama pamoja na mtangazaji wa Clouds FM Soudy Brown kukamatwa siku kadhaa zilizopita kutokana na kile kinachodaiwa kuwa wameenda kinyume na sheria za Benki Kuu kwa kuchezea hela ya Tanzania. Mchekeshaji Idris Sultan ni miongoni mwa wasanii walioguswa na hiki kinachoendelea kati yao na kuamua kumtetea Maua Sama na kusema kuwa Maua hakuwa na lengo la kuivunjia heshima fedha yetu na Benki Kuu kwa ujumla, ila inatupasa tujue lengo. Idris aliongezea pia kwa kusema angeishauri serikali imtumie Maua kuelimisha wengine kupitia adhabu aliyoipata mpaka sasa, na kuamini kuwa lengo sio kukomoana wala kuonyeshana nani zaidi, lengo ni kutunza vyetu wenyewe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposta picha ya Maua Sama na kuandika caption inayosema, binafsi ningependa kumwombea msamaha Maua kwa kuwa lengo sio kuivunjia heshima fedha yetu na Benki Kuu kwa ujumla. Katika harakati za kujitafutia ugali makosa yatafanyika tu, ila muhimu ni tukae tukumbuke lengo. Lengo sio kukomoana, lengo sio kuonyeshana nani anajua zaidi, lengo sio kuwekeana mabavu, bali lengo ni kuelimisha jinsi ya kutunza vyetu wenyewe. Ningependa kupropose mumtumie Maua kuelimisha wengine kupitia influence yake na adhabu aliyoipata mpaka sasa tufanye imetosha. Hakuna aliye juu ya sheria, ila tuvue tu husika wa lengo. Lakini sio Idris Sultani tu aliyoguswa na hilo, bali kuna Vanessa Mdee ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost pia picha ya Maua Sama na kuandika caption inayosema, najua utakuwa umelia mpaka, I always call you a cry baby, lakini soon utatoka na tutacheka tena na kuhadithiana stories za humo ndani. Mungu anakupenda sana na ushuhuda wako utamwaibisha sana adui. Nimemtumia, alafu akamtag pale Mimi Mars, atakupa ujumbe wako na kupenda, alafu aka hashtag yokote all day. Pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Gigy Money alimpost Maua Sama na kuandika caption inayosema, tunavyoumia zaidi ndivyo tunakuwa na kujifunza na kuonea huruma, alafu akamtag pale Maua Sama, tumwachie Mungu hata haya yatapita. Mwimbaji wa Bongo Flava pia Shilole alipost picha ya Maua Sama na Soudy Brown na kuandika caption inayosema, hili nalo litapita inshallah, ndugu zangu tuwaombee huko waliko. Steve Nyerere naye kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha ya Maua Sama na Soudy Brown na kuandika caption inayosema, za asubuhi, yapita siku 5 leo, rafiki zetu wapo ndani. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole sana tena sana. Hili jambo kila mmoja wetu amekuwa analiongelea anavyojua yeye, wengine kisiasa na wengine wanalisema kama jambo jepesi hivi. Msanii ni kioo cha jamii, jambo lolote analofanya basi linaweza kwa taifa letu ama hasara kwa taifa letu. Sidhani kama mtu mwenye akili kabisa akasimama na kusema kukanyaga noti ya taifa lako na kumwaga mihela chini ni jambo zuri. Kama yupo huyo mtu ana mapungufu naye. Tumefundishwa kulinda na kuheshimu chochote kile chenye alama ya taifa. Sasa na imani kupitia wenzetu na jamii nyingine kuna la kujifunza hapa tena kubwa sana. Ila najua mtoto akinyea mkono wa kulia huu kati na mkubwa akikosea huchutama kwa kosa. Kwanza kabisa hakuna mtu aliye juu ya sheria, maana sheria ni msumeno. Kwa niaba ya wenzetu hawa tunaomba radhi sana tena sana kwa vyombo vyote husika. Imani yangu bado vijana hawa kazi ya kuelimisha jamii kupitia vipaji vyao inahitajika sana. Mimi kama kijana mwenzao naomba kuchukua nafasi hii kuwaombea radhi, naamini hawatarudia na sio wao tu, hata kwa sisi wengine. Nitafurahi nikisikia wamepewa dhamana, nitafurahi nikiona wapo huru na kuja kuomba radhi kwa Watanzania ambao hawakufurahishwa na tendo hilo. Maana wakati wewe unakanyaga pesa, kuna Mtanzania anatafuta pesa kwa matibabu tu, wengine kwa milioni 3 tu, wengine kwa ada ya mwanae shule, ila ameikosa. Basi kwa hili naamini tutakuwa tumejifunza kitu. Kwa niaba ya wenzangu tunaomba radhi, tunaomba kama wenzetu watapata dhamana basi litakuwa jambo jema. Tuna imani maombi yetu ya dhamana kwa wenzetu yatafanyiwa kazi, na imani hata wao walivyofanya hivyo hawakujua kama ni kosa. Tunaomba wapewe dhamana.